Amani sio jambo fulani fulani tu la dharura tu. Amani ni kitu kinachoandaliwa. Nimekuwa nikihutubia mara kwa mara na hapa Dar es Salaam mwezi mmoja tu uliopita hapa hapa Temeke tumeshuhudia mama mmoja, mama aliyeumbwa na Mungu mwenye watoto, amekatwa vipande zaidi ya 30. Katika pita pita yetu kwenye operations za kila siku dhidi ya madawa ya kulevya, tulipokwenda kule Mbezi Beach tukakuta kuna kiroba kimoja, kuna mkono unaonekana una hina, umepakwa hina. Kwenda kuangalia zaidi tukakuta viungo vya mwanadamu, lakini kwa makisio kwamba inawezekana ni mwanamke kwa sababu mwanaume hatuone kama anapaka hina. Siku ya kwanza, ya pili, watu wakaleta taharuki. Nikasikia kwenye vyombo vya habari kwamba polisi na vyombo fulani vya dola vimeshiriki kuteka mama aliyepotea. Lakini baadaye jeshi la polisi likaendelea kutafuta na vitu vingine. Katika kutafuta kote tukakosa kichwa. Baada ya mwisho tukamkamata aliyefanya tukio hilo. Alimchinja, akamweka tena kwenye gari, akaenda kumcharanga charanga na mapanga, akamweka kwenye viroba kama nyama, akawa amemaliza tukio hilo. Pale Kigamboni mwaka juzi, miaka imepita michache, bwana mmoja amegombana na mke wake, kamuua, ameona haitoshi, kachukua mikaa ya mkaa, kamweka chini huko, kawasha ule mkaa. Amani isipokuwepo ni disaster katika taifa. Amani isipokuwepo ni majanga kwa familia zetu. Kwa hiyo akina baba na akina mama, mjenzi wa kwanza wa amani ni wewe mwenyewe. Tusaidiane kuijenga amani. Tumeona taifa la hapo juu siku chache zilizopita, palitaka pawe kama patawaliki. Hawa wanachomwa visu huku, watoto wamepotea, wazazi hawaeleweki walipo, lakini kwa sababu amani imetoweka. Na hapa kwetu pia kuna michezo ya kushawishiana kuiharibu amani. Wanasema kama huyu mwenzetu amefariki, huyu tunataka jeshi la polisi na vyombo vya dola vituonyeshe leo nani amefanya hivyo, la sivyo tutaingia barabarani, tupo tayari kumwaga damu. Amani haijengwi kwa damu, amani inajengwa kwa uelewa. Huwezi kuijenga amani kwa kumwaga damu. Amani inajengwa kwa uelewa wa kawaida sana, ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo wanasema peace is not kept by force, it's by understanding. Kwa uelewa tu. Nimshukuru tena Mheshimiwa Rais Samia kwa yafuatayo. Jambo la kwanza, amekuwa kinara mkubwa sana wa rule of law, Utawala wa sheria, ambao kwenye utawala wa sheria ukiruhusu watu wavuruge vuruge sheria, lazima taifa litapoteza amani. Lakini amekuwa mjuzi wa masuala ya usawa kwa watu wote. Usipohamasisha usawa, lipo kundi litapiga kelele, amani itatoweka. Jana mahali fulani huku Chanika huku kilikuja kikundi kutoka mahali fulani fulani, kikaja kikaweka kambi kwenye jengo la ibada. Lengo walitaka wafanye utekaji wa viongozi wa serikali. Jana jioni wamekamatwa na majeshi yetu na watahojiwa vizuri, wametumwa na nani ili kuja kuiharibu amani ya taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapozungumzia amani tunazungumzia msingi mkubwa sana wa maendeleo, kwa sababu maendeleo bila amani hayawezi kuwepo. Jana nilikuwa nahutubia hapa hapa Temeke, nikawaambia mtu anakuambia twende tukaandamane, halafu kwenye vyombo vya habari pia inasikika maandamano hayo ni marufuku, halafu jamaa wanakomaa, anasema kamanda kunja ngumi, kamanda. Sasa sijui tunafikia kwenye amani gani ya kamanda kunja ngumi. Halafu kifikiria pikipiki yako haina mafuta, pikipiki yako ni ya mkopo, watoto nyumbani wanakula kwa namna unavyopata siku hiyo, ndio unanunua chakula wanakula. Dar es Salaam tukipachafua pasitawalike kwa muda wa wiki moja tu, nina uhakika maiti zitakazookotwa barabarani zitakuwa ni nyingi sana, kwa sababu Dar es Salaam ndio mkoa wa kwanza ambao watu wake wengi hawana hifadhi ya chakula. Kwa mantiki hiyo, magari yanayoleta mizigo ya vyakula Dar es Salaam hayatakuja. Meli zilizobeba madawa hazitapakua. Kwa hiyo badala ya kusubiria kununua chakula jioni, hautakwenda sokoni kwa sababu kumechafuka na nyumbani hakuna chakula, na kwa bahati mbaya hauna hata benki account kwamba kuna hela. Kwa hiyo wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tutambue kwamba tupo kwenye mkoa ambao Waingereza wanasema it's very fragile. Ni mkoa ambao ni kama yai, ukiishi vizuri nao unakupeleka juu, ukiuchezea unapasuka kama yai. Na ukipasuka kama yai, mtu aliyezoea maisha ya Dar es Salaam, maisha ya Temeke, maisha ya Ilala, nataka niwaambie ni ukweli, hautaishi Iringa wala hautaishi Mbeya wala hautaishi mahali popote, kwa sababu Dar es Salaam pana mfumo wake wa maisha. Hapa ndipo mahali ambapo mtu anaamka asubuhi, hajui anakokwenda, lakini anarudi na hela. Hapa ndipo Dar es Salaam. Hapa ndipo baba anaamka, anavaa tai na anatembea na gazeti la Daily News, lakini Kiingereza hajui. Hapa ndio mkoa ambao baba anaamka nyumbani, wala haeleweki anafanya kazi gani, lakini ana namba za simu za mawaziri wote. Hiyo ndiyo Dar es Salaam.